Inua mkono juu, sema nitakuwa mkuu mbele yao.
Raise your hand and say, I'll be great before them.
Katikati ya wafanya biashara ukawe mtu mkuu.
At the midst of the business people, may you be
Amen.
Wafanya biashara wa aina ya vitu vyako unaofanya biashara uwe mkuu juu yao.
great. What are you do business? Be great before them.
Amen.
Wafanyakazi uwe mkuu juu yao.
Amen.
Workers, you be great before them.
Ndio.
Yes.
Yes.
Ndio.
Amen.
Yes.
Ndio.
Yes.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Katikati ya wakulima wewe uwe mkuu juu yao.
Amen.
Among the farmers, you'll be great in their midst.
Soma.
Nawe utamiliki watu wa Bwana.
Utamiliki kwa upako huu, utamiliki kwa ulivyokuwa mwanzoni usingeweza.
With this anointing you possess. Or the way you were in the beginning, you would have never been able.
Usingeweza kumiliki.
You would have never been able to possess.
Lakini kwa upako wa mafuta haya utamiliki watu wa Bwana.
But with the anointing of this oil, you will possess the people of God.
Amen.
Utafanya biashara,
You will do business.
Amen.
utamiliki kiuchumi,
You possess an economy.
Amen.
utamiliki kifedha,
You possess in finance.
Amen.
utamiliki kisiasa.
You possess an economy.
Amen.
Wewe unapoona bulldozer niko hapa, unafikiri nilizaliwa hivi?
When you see bulldozers here, you think I was born this way.
Unafikiri nilizaliwa hivi?
You think I was born like this.
Hapana,
No.
kama watu wengine.
I was a normal person just like any other.
Kinachonifanya niwe tofauti na unisikilize na ufuatilie na kila wakati ukimbilie kufungua TV, sio kwa sababu nina elimu kubwa sana, sio kwa sababu nimeenda mbali kuliko wewe, ni kiroho.
What makes me different, and you to listen to me and follow. And every time you write to listen to TV, not because I have a great education, not because I've gone far more than you, it's spiritually, the Lord called me and He
Bwana aliniita na akaniachilia mafuta.
Amen.
anointed me. That is what makes me listen.
Ndio anayofanya ukae chini, uache shughuli zako, useme ngoja nipate leo kitu.
That is what makes you sit down and leave your business. Say, let me get something here today.
Yakiondoka mafuta juu yangu, mimi ni wa kawaida kuliko hata watu wengine.
When they all depart out of me, I am no more than any other people.
Niko hivi kwa sababu ya mkono wa Mungu
I am like this because of the hand of
Amen.
na mafuta ya Mungu.
God and the anointing of God.
Yakiwa hayapo, mimi hapa madhabahuni sipo.
If the anointing is not there, here at the altar, I'm not here.
Soma.
Nawe utamiliki watu wa Bwana na kuwaokoa na mikono ya adui zao.
Utamiliki watu wa Bwana na kuwaokoa. Wewe utawaokoa, sio kwa sababu una nguvu,
Yes.
You will save them not because you are mighty, but because of that anointing, you will
kwa sababu ya huo upako utawaokoa na mikono ya adui zao.
Yes.
save them from the hands of their enemies.
Leo niko hapa na kuokoa na mikono ya adui zako,
Today I'm here saving you from the
Amen.
na kuokoa na mikono ya chuma ulete,
hands of your enemies.
Amen.
na kuokoa na mikono ya watu wanaokuzuia usifanikiwe.
I'm saving you from the hands of evil spirits. I'm
Amen.
Bwana amenituma nikuokoe kwa jina la Yesu.
saving you from those who
Napokea.
receive in the name of Jesus.
Pokea kwa jina la Yesu.
Receive in the name of Jesus.
Napokea.
Nasikia upako.
I feel the anointing.
Nasikia upako wa kufungua watu.
I feel the anointing of delivering
Amen.
Nasikia upako wa kuangusha maadui zako.
people. I feel anointing of pulling down
Amen.
Nasikia upako wa kuangusha walionyosha mikono
your enemy.
Amen.
I feel the anointing to pull down those who
kinyume cha maisha yako.
Amen.
Nasikia upako wa kuharibu wanaoharibu maisha yako.
have stretched their hand against your life. I feel the anointing to destroy those who
Yes.
In the name of Jesus.
are destroying your life. Katika jina la
Amen.
Kila aliyekuchezea leo natangaza ameanguka.
Yesu. Whoever played you, I declare they are finished.
Ndio. Kila aliyecheza na maisha yako ameanguka.
Whoever played with your life, I declare they have fallen.
Yes.
Glory to God.
Utukufu kwa Bwana.
Yes.
Angalia jirani yako, mwambie ayaya.
Look at your neighbor, tell your neighbor, ayaya.
Soma, maliza pale.
Kisha hii itakuwa ishara kwako
Hii itakuwa ishara kwako
ya kuwa Bwana amekutia mafuta
kwamba
uwe mkuu juu ya urithi wako.
Mungu amekuweka juu yako mafuta ili uwe mkuu juu yao.
Yes. Yes. Juu ya urithi wako.
So that you may be great before.
Ishara ni hii.
Yes.
This is the sign.
Utakapoondoka kwangu leo
Ukiondoka leo Tanganyika Packers,
utakutana na wanaume wawili.
utakapoondoka leo kwangu,
Yes.
When you live to me,
utakapoondoka leo hapa unaposikiliza injili hii,
when you live today,
Yes.
nini kitatokea baada ya upako?
when you listen to this gospel, what will happen after the anointing?
Utakutana na wanaume wawili.
Utakutana na wanaume wangapi?
Wawili.
Sasa watu, tuseme watu wawili,
Yes.
Let us say two people.
connection aina mbili,
Yes.
Two kind of connection.
milango miwili imefunguka mbele yako.
Two doors are open before you.
Amen.
Unajua wengi mnakutanaga na watu wanaokuumiza, wanaokuletea mateso, unakutana naye unajuta.
You know, most of you, you meet people who hurt you. Those who bring affliction. You meet them and you regret.
Wengine mlikutana na watu wasio sahihi.
Others you meet God too.
Alipopakwa mafuta akaambia upako huu umekutenganisha, hautakutana na watu wasio sahihi.
When he was anointed, he said, this anointing, I've separated you. You won't be meet people who are not right.
Ukitoka hapa sasa utaanza kukutana na watu sahihi.
When you live here now, you will begin to meet with the right people.
Yes.
Waliobeba majibu yako, waliobeba ushauri mzuri juu yako,
Those who are carrying your answer. Those who are carrying good
Yes.
waliobeba kukuelekeza mambo mazuri,
advice to you. Those who are carrying
Yes.
waliobeba jambo sahihi,
those who are carrying the right thing,
Amen.
wafanyakazi sahihi,
Yes.
right business people.
wanaokuzunguka wewe watu sahihi.
Those who
Yes.
Leo ninaachilia upako juu yako.
surround you to be right people. Today I release
Amen.
Kila anayekaa karibu na wewe awe ni mtu sahihi,
anointing upon you. Whoever will be close to you, to be the right person.
Yes.
kibiashara mtu sahihi,
In business, the right
Amen.
Ndio.
person.
ofisini kwako watu sahihi.
In your office, the right person.
Amen.
Hallelujah.
Yes.
Kwa upako huu Mungu aondoe
With this anointing, may God remove those who are not right in your life.
watu wasio sahihi kwenye maisha yako, watu wasio sahihi kiuchumi.
People who are not right in your economy.
Amen.